Karibu tena Team Kenyan Media ili tuweze kupashana yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Itakuwa ni makosa kabisa endapo sitaweza kuwashukuru kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo sasa hivi. Wapenzi watazamaji, Inspector Jenerali mpya mwenye anaitwa Douglas Kanja, siku chache tu ama wiki moja tu baada ya kuweza kuchaguliwa ama kuteuliwa na Rais William Ruto na akaapishwa kama Inspector Jenerali kuchukua nafasi yake Bwana Japhet Koome ambaye aliweza kuresign, ameweza kujipata kwenye tabu sasa hivi. Inaonekana kwamba hicho cheo cha Inspector Jenerali usipofanya kazi jinsi ambavyo inahitajika huwa unajipata kwenye taabu. Now, Inspector General wameweza ama ameweza kutumiwa habari mbili tofauti kutoka mahakamani za kuweza kushtua. Yaani mahakama in short form wameweza kutuma ujumbe mbili kuelekea kwake Inspector Generali mpya Douglas Kanja, na hizi meseji mbili zinabeba ujumbe tofauti. Ujumbe wa kwanza utaniruhusu nikufahamishe, alafu tuweze kuingilia ujumbe wa pili. Wapenzi watazamaji, ujumbe wa kwanza kutoka mahakamani ni huu. Mahakama imeweza kukaribisha kesi yake seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ambaye anaomba kwamba Inspector Jenerali mpya wa polisi Douglas Kanja aweze kuondolewa mamlakani kwa kile ambacho Okiya Omtatah anasema kwamba uteuzi wake uliweza kukiuka kanuni za katiba. Unanielewa wapenzi watazamaji, nataka niweze kukuchukua polepole ndiposa uweze kuelewa kile ambacho tunazungumzia. So Okiya Omtatah aliweza kuelekea mahakamani akawasilisha kesi yake akiomba iweze kushughulikiwa kwa dharura, yani haraka sana. Okiya Omtatah alikuwa anataka Douglas Kanja aondolewe mahakamani, yani mamlakani, na mahakama ikaweza kumsikiliza Okiya Omtatah, wakasema kwamba hiyo kesi ya Okiya Omtatah ni kesi ambayo ni dharura, inapaswa kuweza kusikilizwa haraka kabla wakati haujaweza kuyoyoma. According ama kulingana na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah mwenye anataka Douglas Kanja Inspector Jenerali wa polisi mpya aweze kuondolewa mamlakani, anasema kwamba kulingana na kanuni za Kenya Police Service ama ukipenda katika katiba ya maafisa wa polisi hapa nchini, inasema kwamba kipindi ambapo nafasi ama kipindi ambapo hatuna DCI, hatuna Deputy Inspector General, hatuna Inspector General, hizo nafasi tatu zinatangazwa kwamba ziko wazi, kisha watu wanatuma nyaraka za maombi. For example, ni kama tuseme kwamba kwenye kampuni A hawana manager, hawana assistant manager, hawana directors. So kampuni hii inalazimika kuweza kutangaza kwamba tunahitaji watu ambao wako na bla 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 waweze kuapply kama manager, mwingine apply kama deputy manager, mwingine apply kama director. Lakini nao kulingana na Okiya Omtatah anasema hivi, nafasi ya Inspector General haikuweza kutangazwa na Rais William Ruto kwamba iko wazi, alafu watu waweze kutuma barua za maombi waweze kuchaguliwa kama Inspector General. Kwa hivyo Mr. Okiya Omtatah anasema kwamba Douglas Kanja was selected, not even selected, was handpicked with no competition. Kwa hivyo Okiya Omtatah anasema hivi, kutokana na kwamba Rais Ruto aliweza kuvunja katiba kipindi ambapo alikuwa anamchagua Douglas Kanja, anaomba mahakama iweze kumuondoa Douglas Kanja Inspector Generali mamlakani, kwa sababu nafasi ile haikuweza kutangazwa wazi, kisha wale ambao wako interested kwa Inspector General waweze kutuma maombi, alafu wafanyiwe interviews. Wakishafanyiwa interviews, waone yule ambaye ataweza kufuzu. Unaona jinsi ambavyo IEBC chairpersons wanafanya. Yeyote yule mwenye anataka kuwa IEBC chairperson huwa anatuma maombi, wanafanyiwa interview, then kutoka hapo yule mwenye atakuwa amepita interview anachaguliwa. Lakini Okiya Omtatah anasema kwamba huyu mwenye anaitwa Douglas Kanja hakuweza kufanyiwa hilo, kumaanisha kwamba yuko mamlakani kinyume na katiba. Because number one, according to Okiya Omtatah, he argued that Douglas Kanja was appointed with no competition, kitu ambacho kitafanya wananchi wasimuamini Douglas Kanja. Watasema kwamba huyu aliweza kuchaguliwa na William Ruto aende kukua kibaraka chake, aende kufanya kazi kulingana na William Ruto anavyotaka, wala sio kulingana na jinsi ambavyo wananchi wanataka. Kwa hivyo Okiya anasema kwamba endapo huyu Douglas angetuma maombi then aweza kuchaguliwa, angalau wananchi wangekuwa na imani na yeye. Nimeweza kukuelezea kweli kwa lugha ambayo inaeleweka mpaka umefuata hiyo kesi ya kwanza ama hizo habari za kwanza ambazo mahakama imeweza kumtumia Inspector Generali. Number 2, ladies and gentlemen, habari number 2 kutoka mahakamani kuelekea kwake Inspector Generali mpya wa polisi Bwana Douglas Kanja. Hii leo mahakama ya Nairobi High Court, ama ukipenda mahakama ya juu, iliweza kumuita mara moja Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja afike mahakamani kuelezea aliko MCA wa kaunti ya Wajir mwenye anaitwa Yusuf Ahmed ambaye aliweza kutekwa nyara na watu watatu ambao hawakukuwa wamevaa nguo rasmi za polisi. Walikuwa na gari aina ya Subaru, na huyu MCA wa Wajir aliweza kukamatiwa upande wa Nairobi. Huyu Inspector Generali mpya ameweza kuitwa mara moja afike mahakamani, na macho yote ya Wakenya yatakuwa yanaangalia kwake Douglas Kanja, waone iwapo Douglas Kanja ataweza kufuata kile ambacho mahakama imeweza kuamuru ama ataendelea kupanda mbegu zake Bwana Masengeli ambaye aliweza kuitwa zaidi ya mara 7 kufika mahakamani akakataa, hadi kipindi ambapo mahakama ilipoweza kutangaza kwamba wamemfunga kifungo cha miezi 6, kifungo ambacho kiliweza kutupiliwa mbali baadaye. In its directive, the court ordered the police boss alongside the Director of Public Prosecution, DPP Nelson Igonga, to produce the MCAs or appear before it on September 27th to explain the lawmaker's whereabouts. The court order came days after the Law Society of Kenya moved to court seeking its assistance to compel the police, IG, and the ODPP to produce the details of the missing politician. In its petition, the Law Society of Kenya demanded that the politician be released and made to appear before the court alongside the police boss. Petitioners in his suit faulted the National Police Service for failing to produce information regarding the disappearance of the local politician. Ahmed was reportedly abducted by unknown people on September 13th while being driven through the Enterprise Road in Makadara sub-county at 9 p.m. So huyu MCA alikuwa ametekwa nyara upande wa Nairobi, lakini ni wa kaunti ya Wajir. Tangia alipoweza kutekwa nyara tarehe 13 na leo ni tarehe ngapi? Tarehe 26, hajaweza kujulikana aliko. Sasa kama hii serikali inateka nyara mpaka MCA, what about wananchi wenye hawana ushawishi wowote katika taifa letu la Kenya? Automatically your guess is good as mine. Mtu mwenye anatekwa nyara hawezi akakuwa ni yule mwenye anaambia William Ruto sasa tawala miaka 10, tawala miaka 20. Automatically yule mwenye anatekwa nyara anakuwa abducted ni yule mwenye ana criticize serikali ya Bwana Ruto. Unamwambia kwamba kaunti yetu hatuna maji, uliweza kutuambia utatuundia maji. Eneo langu hatuna kisima, eneo langu hatuna shule. Unamwambia William Ruto asipobadilisha ataenda nyumbani. So automatically huyu mwenye aliweza kutiwa mbaroni ama aliweza kutekwa nyara ni critic wa William Ruto. So mahakama imeweza kumpea bwana huyu Inspector General mpya Douglas Kanja two choices. Choice number one, it's either they produce this MCA or option number two, appear in court on 27th, ambayo ni kesho. Nielewa. So Mr. President aliweza kutuambia kipindi cha kampeni kwamba hataweza kutumia abduction kuwatishia wale ambao wanapingana na serikali yake, but tunaona kitu ambacho kinatendeka, abduction, abduction, abduction ndio imeweza kujaa. Huh? What is your take, ladies and gentlemen? Je, number one, Douglas Kanja ataondolewa mamlakani kulingana na kesi ambayo imeweza kufikishwa na Okiya Omtatah kwa kila ambacho anasema eti kwamba aliweza kuchaguliwa bila ya nafasi yake kutangazwa kwamba ipo wazi, watu wa apply. Number two, unasikia mahakama imeweza kumsummon haraka sana huyu Inspector General mpya wa polisi afike mbele yake aelezee aliko MCA kutoka kaunti ya Wajir mwenye aliweza kukamatwa ama waweze kumwachilia mara moja. What is your take? Samanasi narejea na mengi tena zaidi. Nina furaha kwamba umeweza kuchagua hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media kiwe kituo ambacho unapata habari ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. See you in the next video. Mungu akubariki. Asanteni sana.